Moja kati ya kitu ambacho mashabiki fansi wamekuwa wakifuatilia kwa ukaribu kabisa ni sakata hili hapa la Zari the Boss Lady kuwa na mwanaume wake mwingine ambaye ni ule pale ambaye amekuwa akimuonyesha katika picha, lakini amekuwa hamtaji exactly name, lakini pia amekuwa hataki kumtagi katika Insta yake kutokana na wao wenyewe hawajaamua sana kuweka public relationship yao, bali wamekuwa wakisnap, wamekuwa wakipostiana hapa na pale, lakini kwa upande wa mume kujua akaunti yake mpaka sasa hivi hakuna mtu yote ambaye anajua wala kujua exactly name la mume yule pale, bali kila mmoja amekuwa akimuita, wengine wakimuita Kimbae, lakini wengine wakimuita majina tofauti tofauti. So bwana, watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa ile relationship kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ingeweza kuwa imekwisha, na kitu hicho hapo kimeweza kuonekana na kimekuwa kikijionyesha wazi kutokana na vile ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akifanya. Lakini bwana, unachotakiwa kujua sio kwamba Zari ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa akimpenda sana Diamond Platnumz. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote ambaye amekuwa akithinki kwamba Zari the Boss Lady angevunja relationship moja kwa moja kati yake yeye na Diamond Platnumz, basi kitu hicho hapo ni uongo kabisa na hakiwezi kuhappen, kwa sababu lazima ujue tu kwamba Zari ni mmoja kati ya mabinti ambao wanaelewa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya katika maisha yake, na amekuwa akimpenda Diamond Platnumz as baba watoto wake. Kwa hiyo isingekuwa respect angeweza kumuignore 100%, bali Zari anaonekana kama vile sasa hivi ameamua kumove on katika mapenzi yake mengine, lakini Diamond Platnumz akibaki kama baba mtoto wake. Na kitu hiko hapo pia Zari aliweza kusema kwamba pia hawezi kuachana na Diamond Platnumz mazima, akimaanisha kwamba hawezi ile kumuabandon mazima kabisa Diamond Platnumz na kuegemea katika sehemu nyingine, kwa sababu yeye mwenyewe pia anaamini wanaume wote wanafanana akili, lakini pia wanafanana vichwa. So unaweza ukaluka mkojo lakini pia ukakanyaga kinyesi kabisa, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikionekana kwa Zari the Boss Lady. Lakini pia Zari aliendelea kufunguka kwamba wao huwa wanagombana sana na Diamond Platnumz, lakini pia na kupatana hivyo hivyo, na hiyo ndio inaonyesha ndio lifestyle yake, lakini pia ndio maisha yao ya kupatana na kugombana. Lakini pia mahusiano yoyote, lakini pia ukaribu wowote ule, lazima mngeweza kugombana, lakini pia sometimes mngeweza kupatana, na hiyo ndo maisha. Na maisha siku zote bwana, kama vikombe, sahani ambazo haziongei zinaweza kukaa sehemu moja, lakini pia zikagongana na zikaanza kupiga kelele. Iweje binadamu ambao wana uwezo wa kuongea, wana uwezo wa kufanya vitu, ndipo hapo ambapo utaweza kuamini kwamba kila kitu bwana kingeweza kutokea na kingeweza kuwa na mtafaruku wa hapa na pale, kwa sababu ndivyo maisha ambavyo yalivyo. So Zari na Diamond Platnumz kweli relationship kwa sasa hivi ni kama vile haipo, lakini ni kama vile watu hawa hapa hawawezi wakaachana ile directly, kwa sababu kila mmoja ana Zari bana pia ni mmoja kati ya wanawake ambao kusema za ukweli, usipoweza kumsifia katika swala hili hapa, basi utakuwa wewe utakuwa na matatizo yako binafsi, kwa sababu Zari ni mmoja kati ya watu ambao ni watoto wa Mungu kabisa na wamekuwa wakimwamini sana Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote. Unaweza kuona hata posti za hivi karibuni za Zari the Boss Lady amekuwa akimwongelea sana Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote kile, na akiamini kabisa kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea katika maisha basi ni God's sake, na Mwenyezi Mungu ndio pekee ambaye angeweza kupanga kila kitu kiweze kuhappen katika maisha yako. Hivyo basi kama vile Zari amekuwa akiwafanya fansi zake pia waweze kumwamini Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote kile, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio ambaye huamua hiki kiwe na hiki kisiwe. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Zari the Boss Lady awe imara, lakini pia awe mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa na upendo mkubwa sana kwa fans zake, na amekuwa maisha yake yakiendelea vizuri sana, kwa sababu siku zote ukiwa ukimwamini Mungu katika maisha yako, basi huweza kuishi maisha ya raha na maisha ya furaha kama vile ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akiishi. So kwa sasa hivi ni kama vile Zari hataki kuangalia kitu chochote kile zaidi tu ya maisha yake yeye, lakini pia na program zake yeye.
So bwana, tunajua Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao ana mrembo mmoja, lakini pia na madume kadhaa watatu ambaye ni Nillan, lakini pia na Tiffah Dangote, ambapo hapa nazungumzia wale watoto wa Diamond Platnumz. So bwana, inaonekana kabisa watu wote hawa ama Zari the Boss Lady amekuwa akiwalea watoto wake katika ile situation ya kuhakikisha tu kwamba watu hawa hapa, watoto hawa hapa wanakuwa imara, lakini pia wanakuwa moja kati ya watoto ambao ni wajasiriamali, na hivyo pia nao kuwa maboss lady, lakini pia mabosi, kwa sababu tunajua the way ambavyo Zari amekuwa akiishi, lakini pia amekuwa akiwatreat watoto wale pale, basi kila mmoja lazima angekubali kwamba watoto wale pale pia wangeweza kuja kuwa matajiri wakubwa sana, kwa sababu kila mmoja lazima aelewe tu kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kupitia maisha ya kifahari, lakini pia maisha ya kutafutaji hustling, lakini pia kujibidiisha katika kila kitu, kuhakikisha kwamba maisha yake yanakuwa pale ambapo yeye anahitaji kuwa. Na kitu hichi hapa ndio kitu ambacho kimekuwa kimfanya Zari the Boss Lady aonekane ni mmoja kati ya mabinti ambao wana akili sana, lakini pia kila kitu ambacho amekuwa kikifanya kimekuwa kikionekana kwa kila mtu. So tunaona kabisa Zari the Boss Lady kwa sasa hivi ameweza kuingia katika mapenzi mapya kabisa na mwanaume ambaye kwa sasa hivi anaonekana kumkosha, lakini pia kuweza kuteka moyo wake. Na kwa sasa hivi Zari the Boss Lady hauwezi kumwambia chochote kutokana na huyo mwanaume wake mpya. Utaongea sana, utachonga sana, lakini Zari hauwezi kupindua meza, kwa sababu pale hatuwezi kujua kwamba Zari kuna kitu gani ambacho kipo kimejificha kati ya wao wawili, kwa sababu Zari kwa sasa hivi kusema za ukweli inaonekana kabisa anamsahau Diamond Platnumz, anasahau kila kitu ambacho kipo katika mzunguko wake au rotation yake ya relationship. Tunaweza kusema hivyo kwa sababu Zari the Boss Lady tumeona aking'ang'ana sana na Diamond Platnumz, but this time tunaona Zari ni kama vile yuko busy sana na maisha yake, lakini pia yupo busy na mahusiano yake na hataki mtu yoyote tena aweze kuleta ama aongelee chochote kutokana na kile kitu ambacho kimeweza kuendelea katika mahusiano yake. So Zari the Boss Lady bwana, hatumwambii kitu kutokana na mahusiano yake mapya, kwa sababu kile kitu ambacho maybe alikuwa akikitegemea kwa muda mrefu sana aweze kukipata, basi sasa hivi inaelekea kweli kweli anakipata, kwa sababu unaweza kuona the way ambavyo Zari kwa sasa hivi yupo happy na yupo very very charming kwa sasa hivi, kutokana na sehemu ambayo ipo inaonekana kabisa kumridhisha. So tunaona bwana Zari the Boss Lady pia linapokuja katika swala la watoto ni mwanamke ambaye yuko imara sana, na mtu yoyote yule asingeweza kumbabaisha na asingeweza kumwelekeza ni jinsi gani ambavyo angeweza kuwahandle wanaye, lakini Zari anaonekana ni mmoja kati ya mabinti ambao wako very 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 concentrated katika kuhakikisha kwamba watoto wake wanapata mahitaji healthy, lakini pia na kila kitu shelter na vitu vingine kibao vile ambavyo watu wengine wanahitaji kuvipata katika maradhi. So Zari ni mwanamke ambaye ni mchapalikaji sana na anaonekana kabisa ni moja kati ya binti ambaye yuko very smart sana kuhakikisha kwamba kila kitu katika upande wa watoto wake kinakwenda sawa, lakini pia anahakikisha malezi ambayo yeye ameweza kuyapata na yamemfanya yeye kuwa boss lady, basi anaweza kuwapa watoto wake wote. Tumeona there are a lot of things ambazo zimeweza kutokea kwa watoto wa Zari the Boss Lady, lakini definitely ameendelea kuwa mama strong, lakini pia kuhakikisha kabisa pia anaendelea kuwafunda watoto wake na kuwapatia kila kitu ambacho ni muhimu, lakini pia kuhakikisha kwamba hawatii dosari kubwa sana katika upande wake, na huyo ndo Zari the Boss Lady. Na mwingine ambaye wewe utakuwa ukimtaja ama utakuwa ukimzungumzia, huyo ni photocopy, bali Zari atabaki kuwa Zari. E bwana mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukuambia? So unaweza kuongea chochote kile ambacho unathinki kabisa kipo sawa kwa upande wako na kitaweza kumupa mwanga fulani mtu mwingine. So unaweza kudrop comment yako hapo chini ya video, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.